Waswahili wanasema ujafa hujaumbika. Leo nataka nizungumze juu ya kundi maalum, walemavu wasioona, changamoto zao, matatizo yao na nini kifanyike.
Barabarani yatutambulisha, fimbo nyeupe tunatembelea. Barabarani.
Katika makala hii fupi ya Fimbo Nyeupe the Documentary, wengi wamekuwa wakijiuliza kwa nini fimbo nyeupe, kwa nini tunaadhimisha kila mwaka fimbo nyeupe, lakini hawajui ilianzia wapi. Leo nitakurudisha nyuma kidogo, mwaka 1930, mwanaharakati wa haki za walemavu James Biggs alitumia fimbo nyeupe kwa mara ya kwanza, fimbo nyeupe na inayong'ara ikiashiria amani, haki na upendo kwa watu wasioona. Alitumia fimbo nyeupe inayong'ara akiwa anavuka barabara ili wanaoendesha magari wasiweze kumgonga. Na kuanzia hapo mwaka 1930 ndipo hilo neno fimbo nyeupe lilianzia hapo, yaani kwa Kiingereza linaitwa white cane.
Fimbo nyeupe itambulike kama alama ya usalama.
Tanzania mwaka 1996 kwa mara ya kwanza ndipo maadhimisho ya fimbo nyeupe yalifanyika, na umekuwa ni utaratibu wa kitaifa ambapo kila mwaka haya maadhimisho yanafanyika. Sasa kwa nini haya maadhimisho ya fimbo nyeupe yanafanyika? Yanafanyika haya maadhimisho kwa ajili ya kuwajali walemavu wasioona, nao wajione kama watu wengine. Na ndio maana wakati nafungua makala hii nilisema ujafa hujaumbika, kwa sababu ninajua hakuna anayependa kuwa mlemavu wa aina yoyote, aidha macho, miguu, mikono. Wakati mwingine huwa vinatokea tu mtu amezaliwa nao.
Fimbo nyeupe ni alama ya utambulisho kwa watu wote wasioona.
Pia vile vile inawezekana katika madhira ya maisha ya kila siku mtu alikutana nao na akapata ulemavu. Kwa hiyo tusiwabeze, tusiwachukie, tuwapende. Sasa ni changamoto zipi ambazo walemavu wa macho wanakutana nazo? Ni ukosefu wa miundombinu, miundombinu ambayo itawasaidia wao kutembea vizuri, kwenda mali watu na kufanya kazi zao mbalimbali. Lakini sio tu hivyo, wanakosa katika masuala ya elimu. Elimu, vifaa vya watu wasioona ni ghali sana sana. Kwa hiyo ni vigumu watu ambao wako peripheral ndani, wengine ambao wako vijijini, ni vigumu sana kupata vile vifaa ambavyo vitawasaidia kwa lengo la kujipatia elimu ambayo bora, kama vifaa vya nukta nundu, zile keyboard, ni vigumu sana upatikanaji wake, na ndio maana tumekuwa tukiiomba serikali kutembelea sehemu mbalimbali ili kuweza kuwasaidia wenzetu hao wasioona nao wakapata elimu. Na katika upande wa ajira vile vile, Tanzania awamu hii ya sita ni awamu ya haki, uhuru na amani. Hivyo ninaamini kupitia hata dokumentari hii basi watu waende kuhamasika juu ya masuala ya watu wasioona waweze kusaidiwa kwenye masuala ya ajira, kwa sababu na wenyewe wana haki vile vile ya kupata ajira, na wanapopata hizo ajira basi wasiwe watu wa kukaa maofisini, waweze kusaidiwa vile vile kuongea na jamii za aina hiyo, waweze kusaidiwa kuzungumza na watu mbalimbali, kwa sababu ni watu kama watu wengine. Lakini changamoto za watu wasioona au walemavu wasioona Hazijaishia hapo tu, ubaguzi, wanabaguliwa sana, na wengine wanaenda mbali zaidi kuona kwamba hawa watu ni wasumbufu, wanatusumbua, na wenyewe wanakuwa wana hasira kwa sababu wanahisi hawa watu ambao wanaona wanatudharau sisi. Kwa hiyo ubaguzi na unyanyapaaji haujawahi isha kwa watu wasioona. Sasa ni nini haswa kinaweza kikafanyika ili kuweza kuwasaidia katika swala la elimu? Serikali iboreshe na kuleta vifaa vingi sana. Nishukuru Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, leo hii Mbulu mji tuna shule ya watu maalum, yani wale walemavu wapo, lakini kuna ukosefu wa vifaa mbalimbali ambavyo vinahitajika viwasaidie katika elimu, teknolojia mbalimbali ambazo zinaweza zikawasaidia kama simu janja ambazo zinaweza zikawaongoza namna gani ya kusoma, zikawa zinazungumza zenyewe, kompyuta mpakato ambazo zinaweza zikawasaidia pia kusoma. Hii ni teknolojia ya kisasa, lakini miundombinu mbalimbali ambayo inaweza ikawasaidia hao walemavu. Je, ushawahi kujiuliza hao walemavu wasioona wanakwenda vipi mali watu, wanatembea vipi sehemu ambayo kuna mabonde? Kwa hiyo tunahitaji miundombinu ambayo iko imara, ambayo itaweza kuwasaidia walemavu hao wote wasioona. Lakini sio hivyo tu, vifaa ambavyo vitawasaidia wao kutembea, na ndo hiyo tunaizungumzia fimbo nyeupe ambayo inang'ara, vitumike kwa hao walemavu wote, watembee mijini na vijijini. Serikali iweze kugawa hivyo vifaa kwa hao walemavu wasioona. Mimi naitwa Daktari Tomic Simbeye, ninawalea hawa walemavu wasioona kama mlezi wao, na nimefanya documentary hii maalum kabisa ili kuelimisha jamii juu ya maadhimisho ya fimbo nyeupe, kwa nini tunayafanya. Yote haya yalitokana na mwanaharakati ya masuala ya ulemavu James Biggs mwaka 1930.